Yes. Très bien. Simon.
Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0, mchezo ambao Simba ilipata pigo la penalty iliyotafutwa na Bernard Morrison ambaye kwa sasa ana kiponda pale kwenye klabu ya Yanga. Tunaona Shomari Kapombe Show Me the Way akiweka kwenye nyavu. Mchezo wa marejeano kila mtu alishuhudia, Simba alikufa 1-0 usiku kabisa, na mchezo ule wa robo fainali ulikwenda hatua ya penalty na Simba ikaaga pale kwa penalty ya Inonga Baka na Simba wakati nafasi. Hii ni mara ya nne klabu ya Simba wanacheza robo fainali, lakini ni mara ya tatu klabu ya Simba wanacheza hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Swali ni je, mzimu wa kuishia robo fainali Robertinho Juma Mgunda wataweza kufuzu na kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza katika uwekezaji huu mkubwa wa Mohamed Dewji Mo Dewji? Hili ni swali kubwa ambalo tunalisubiri siku ya kesho majira ya saa 10 katika uwanja huu, mnyama anakabiliana na Wydad Casablanca. Zipo tambo zinazungumzwa kwamba Simba sio mara yao ya kwanza kukutana na bingwa watetezi na kufanya vilivyo bora. Kumbuka mwaka 1981 pale katika jiji la Mwanza CCM Kirumba alikuja National Al Ahly akiwa bora kabisa na alikufa goli 2-0, lakini 2003 Zamalek kutoka nchini Misri na wao walikionja kile chakula kichungu cha klabu ya Simba. Simba kina Juma Kaseja, Lumigisa Badata, lakini sio hao, kina Ramadhan Lason, wachezaji kina wachezaji wengi wa zama zile, kina Mteze na wengineo waliweza kuitoa Zamalek katika ardhi ya Misri, na hii ni mara yao ya tatu wanakutana na bingwa mtetezi katika hatua za mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika. Simba dhidi ya Wydad, je, historia itakumbukwa? Simba atafuzu kwa mara ya kwanza kwenda nusu fainali? Hili ni swali kubwa ambalo Watanzania kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu anategemea kuona vijana wake wa klabu ya Simba kesho wakikata tiketi kuelekea nusu fainali. Hilo ni swali gumu ambalo linajibiwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao una historia kubwa sana na klabu ya Simba. Katika ardhi hii, katika mashindano ya kimataifa, Simba kwenye miaka karibuni kafungwa mara mbili tu, Jwaneng Galaxy na Raja Casablanca ambao walimpasua goli 3-0, lakini Jwaneng Galaxy wakishinda 3 katika uwanja huu ambako 3-1 na Simba alijikuta kuingia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na ndipo alipodondokea kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Simulizi fupi ya Simba na mashindano ya Afrika, lakini pia namna gani Simba ana deni kubwa la kukata tiketi ya kuvuka kwa mara ya kwanza kuelekea nusu fainali katika miaka hii karibuni. Mimi ni Isike, lakini kwa hapa Benjamin Mkapa ndoto inatakiwa kuwa na katika hamasa kubwa maeneo ya Chalinze, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali aliweka wazi kabisa kwamba Simba wanataka kuvunja rekodi yao wenyewe ya kwenda nusu fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia kwenye orodha ama ile leja ama jedwali la viwango vya Afrika kwa ubora wa vilabu, nafasi ya kwanza wako National Al Ahly, nafasi ya pili wako Wydad Casablanca, alafu nafasi ya tatu na nne bado nakuja timu za nje ya CECAFA, lakini nafasi ya tisa wako klabu ya Simba. Hiyo kesho nafasi ya tatu kwa ubora dhidi ya nafasi ya tisa kwa ubora barani Afrika. Waandishi wa habari wamekuwa wamefika kwa wingi mazoezi.
Kwenda kwenye mchezo mkubwa hapo siku ya kesho. Lakini leo kumefanyika press iliyokuwa na maswali mengi kutoka kwa waandishi press ya klabu ya Simba dhidi ya Wydad. Simba Robertinho amezungumza mengi, Shomari Kapombe pia amezungumza ya kwake, lakini kwa upande wa Wydad Casablanca, kocha wa Wydad ameonekana kuwa anaifahamu klabu ya Simba kutosha, pia hata mchezaji Yanga naye kwenye mazungumzo haya na waandishi wa habari ameonyesha kuiheshimu klabu ya Simba na kuamini ubora wao, lakini pia wanaamini kwamba wana nafasi ya kufanya kitu. Huyo mwenye dread unamuona hapo ni kijana mdogo tu ambaye amekulia kwenye klabu ya Wydad tokea kwenye youth na sasa yuko timu ya timu yao kubwa ambayo hii yuko hapa. Lakini kingine kinachowasaidia Morocco ni namna ambavyo wamekuwa na uzalishaji mkubwa sana wachezaji na kuwa na mipango mingi mizuri kuhusu soka. Tukumbuke ukienda kwenye timu ya taifa ya Morocco ni juzi tu kwenye mashindano ya kombe la dunia wamefanya kitu ambacho Afrika kwa miaka nenda rudi hawajawahi kukifanya kwenye mashindano ya kombe la dunia, baada ya kupata tiketi ya kucheza katika nusu fainali. Sio kitu hata kidogo, kwa maana ya kwamba mpira kwao ni kitu kikubwa sana. Tazama namna ambavyo wachezaji taratibu wanaendelea kujiandaa kujiweka sawa kimwili, lakini unaona hakuna wachezaji ambao wachache sana wa kigeni ambao wanatoka nje.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.